They were preserved by Jesus. They were mentored by him. They were elevated from their families. Some of them did not have any good name. Some of them did not have anything that they could present and make them better. But Jesus, after he had preserved their lives, he was to send them to serve. Church, if you are not serving in any capacity, and you cannot tell me, lazima uwe mlinzi ndio uwe unaserve. Hapana. Lazima uwe pastor ndio uwe unaserve. Hapana. We are gifted differently. Ule anaimba anaserve. Ule anapreach anaserve. Ule anapanguza anaserve. Ule ana give anaserve. That's why I was preaching somewhere nikaambia, mimi naweza hubiri lakini sina pesa. Ndio shida yangu. Mimi ukinituma Jamaica kuhubiri, si unajua mzungu na kawaida. Eh? Shera safari. Ilo safari cha God na yatete Jamaica ndio sisi. Lakini shida ndaziende. Ndaziende. But now my question, newe Nyasaye wakukasa anoweza onyakone ling'ono nyakwirwaza nanye khutyonyela khutyanenwa khatya wakhole wakholeshi ulikhalebisa. So we can partner and God will bless all of us. Praise the Lord. Yes. Every believer is called to maximally utilize his God-given favor. To utilize your God-given favor. You are preserved that you may serve. Are you serving the Lord? In any way, in any capacity you feel? Can you remember how God has preserved your life? Can you remember where God has taken you from? Can you remember how you are elevated among many? You are the only person who found that unique favor from the Lord. How are you serving the Lord? And that's why the 72, when they were sent, they did not hesitate because they knew they were called by Christ, mentored by Christ, preserved by himself, and it was their time now to reciprocate by serving the Lord. Basi wale kanisa makanisa watu ni Yesu tu. Tawe Yesu wayananga. Wako nango leo. Tawe. Wako nango. Unajua, wacha niwape story. Mimi napenda story na nzuri nzuri tu. Unaona watu wengine wenye wanaokoka kiujinga ujinga hawa tutawasaidia sana. Kuna harusi tulikuwa nayo. Harusi nzuri bwana. Na dada na ndugu kweli walikuwa wameokoka. Kwa hivyo tu, Mungu akawasaidia harusi ikaisha. Sasa wakaenda ile rent. Inaitwa muni shirishina.
Honeymoon.
Mama nyova na maji hapo hapa. Maji hapo. Ayenda. Yaani mimi napenda hiyo. Sasa wakaenda. Walipofika huko, ndugu akajaribu kuambia dada, sasa mbaya Nyasaye huko. Iko. Ndugu akasema taa kola kola. Tata akasema wawili hapa. Tawe haiwezekani. Na akauliza ndugu, brother Sonji, umeokoka tu ndio huko mzuri kweli. Siona kama umeokoka vizuri. Alafu ai hata tena akatawa. When it was forced now, the best man apande gari. Aende kukuambia bwana, you are preserved and you are chosen so that you can serve in marriage. But yeah, uliota yani witsire kwikhala mbuli witsire kuokoka witsire kulya busuma bwabene myaka chosi uleta busa tena kabilonda olelera abana khakhumikenya khunyola ujinge khulenya ish ndugu kweli ndugu. Praise the Lord. Preserve to serve. Just remember what God has done unto you. Mimi nataka niwaambie, mimi nikikumbuka umbali ambao Mungu alinitoa na maisha ambayo niliyapitia, Na nafasi ambayo amenipa. If you told me to wake up at 1 and go preach, I will go. If you told me to preach on a Sunday, 3 services in a row, I will do. Because I remember. What are you doing in the harvest field? As a servant whom Jesus chose among the 72, what are you doing so that we can realize the harvest? Are you contributing? Ama wewe ni kama, acha tuachie hapo. Moses, I want to read briefly the book of Exodus 4:13. 4:13. Exodus, I said 4:13. That one, kabla ikuje nitakuwa nimefika hapo. Ikija ni sawa. Ishafika. Very good. Nisaidie kusoma wa ndugu na wadada.
But he said, "Oh my Lord, please send by the hand of whoever else you may send."
Eh? Kaisha tawe. So makoke kwa lesi. So unaweza kuwa mnanidanganya. Sasa ndio. Kaisha. Haya, 3 go.
But he said,
Yes. Oh my Lord.
"Please send by the hand of whoever else you may send."
14. 14. Aya, Mungu alikasirika sana ndio nataka verse 14 sasa.
So the anger of the Lord was kindled against Moses.
Afika tu hapo, fika tu hapo. Msisome tena, mtanikasirisha. Hata mimi enga itatoka kama ya Mungu. Now, preserved to serve. You know the story how Moses was born. He was born a time when the Israelites' boy child, the decree was made that every boy child born in an Israelite family, because they were in a foreign land, should be killed. Na kwa hivyo watu walitembea, ukiwa na mimba watu walikuwa wanakuchunga tu. Ukizaa wanataka kujua ni mvulana ama ni msichana. Hapo ndio unaweza omba hata kama wewe ni mwanaume unasema, Mungu nisaidie nizaliwe na msichana. Badilisha tu, unaweza ambia tu hata Mungu kama ndio unazaliwa unaambia Mungu, badilisha tu niwe msichana Mungu. Badilisha nisikufe. Na Musa akazaliwa, and the Bible says his mother hid him in the house. When Moses was 3 months old, alianza kulia sana, sauti ikisikika. So akajua watu watajua huyo mtoto analia ni mtoto mvulana, na akajua mtoto atauawa. Look at that situation. Wanatembea wakiua, lakini nyumba ambayo Musa amezaliwa, mtu mharibifu wa kuua hajaingia. So Moses survived. Just like that. 3 months. Akafichwa kwa sababu mama ameshindwa kumficha. In River Nile, hapo kando, akamwekwa kikapu, akakimbia. Look at the steps in which Moses is going through. One, Musa hakuumwa na nyoka. Bali sisi tukatendo wote tenda. Musa hakuliwa na hii. Hii kitu yenye inakuanga inaitwa mburkenga ama hiyo ingine, mamba.
Mamba.
Eh. Si ile River Nile ni nyingi. Zilikuwa zinatembeaga. Lakini zilikuwa zikikaribia hiyo kikapu na Mungu alifanya zinapitia. So look at how Moses survived. Wewe angalia tu, akapita hiyo. Then msichana akaja kuomba Farao, akamchukua Musa akalelewa in Pharaoh's palace. Wakati Mungu anakupitisha katika mambo, nataka nikwambie, si bure. Kuna jambo ambalo anakuandaa ili siku za baadaye you be a blessing in the harvest field. Praise the Lord. Si bure, sio bure. Kuna watu hapa wengine unaenda interview na unapita bila kujua, si bure. So that when you have acquired and secured that job, you be a blessing in the harvest field. So Moses survived. Kwa palace, unajua anaishi na adui mwenye alitoa decree wa uwao, kila anaishi naye ndani. Ayo, ni jambo la ajabu. Unaishi tu naye.
Lakini Biblia inasema ilifika mahali sasa amekuwa mtu mzima, na Mungu anamtuma anasema, now it is your time to serve because I have preserved you, I have saved you. Lakini Musa anamwambia, si ungechagua mtu mwingine umtume, lakini sio mimi. Unaona, hasira ya Mungu ikawaka, akasema, mundu uno umanyirana mundu uno uno wamenya Nyasaye uno wamenya yabura mukweli uno, yani kumanya Yesu tuno. Hasira ya Mungu inaweza waka kwako if you don't serve him in relation to remembrance to what he has preserved you through.
Yes.
I'm telling you the truth. Na ndio sababu mimi nimeona watu church, God has preserved you so that you be a blessing. But now it comes a time you are not willing. Mungu anasema kama ni hivyo, sawa, taonana na wewe mundu kwa mundu. Be in a position to serve the Lord. When God sends you like the 72, be willing. Give yourself in serving the Lord committedly and wholeheartedly. Praise the Lord. Na itakusaidia katika hiyo hali. Jitolee bila kuchoka. Simama na kazi ya kanisa bila kuchoka, kwa sababu unakumbuka. Najua last time I was preaching somewhere nikatoa story na nilikuwa na Pastor Alex akanionea vibaya sana. Kuna watu wengine wana wivu ukitoa story nyingine. Nikamwambia, nilikuwa nauliza washirika wa kanisa, the lowest, yani mboka ya chini kabisa ya pastor, kama amekutembelea tu abruptly without knowing, yani mboka yenye unampatia ukiapologize, nisamehe pastor, umenipata off guard. Lakini wewe sitaki mchezo usinyambeze mboka ya chini kabisa ya pastor, yaani nimekutembelea bila wewe kujua na unashikia tu, wow, pastor mzee. Mboka ya chini tu kabisa yenye ya chini tena ya haraka, yaani wacha niongeze ni gani? Ni gani? Mayai. Ndio hiyo mboka ya chini ya pastor, mayai. Chini kupita hapo hadi sawa, hiyo ndio ya chini yokumaliza. Chini yokumaliza. Noko na bea. Si ni kweli?
Ati tsiswa.
Tiswa tawe. Tiswa peleka huko. Sasa nikawa naambia church, when you are called to serve and you remember where you came from and the challenges you went through, you cannot get tired as far as serving the Lord is concerned. You cannot. Hata watu watasema, na huyu mama na kanisa, shida ni nini? Yaani huyu mama, lakini wewe mwenyewe unajua. Praise the Lord.
Amen.
So niliambia watu mboga ya chini ya pastor ni X. Nituangie tu mayai kama tano hapo. Alafu pastor anene baraka aende zake, si ndio? Hata nilikuwa naambia church, kama wewe umeitwa na unakumbuka yale ambayo umeyapitia na jinsi Mungu amekutengeneza na umbali umekuja, you don't look back. You serve the Lord with your heart. You give to the Lord bila kunung'unika, kwa sababu unajua. You give to the Lord. Kaambia watu kuku ndio mfano mzuri sana. Alikuja penye anataka akaswaka hapo mayai mbili. Siku ya tatu akiwa nje tu shughuli zake na dada zake na ndugu zake na mzee. Yaani mzee ni taiwa kwa tu kule nje. Bila kujua pastor alikuja around saa 5. Saa 5. Mama akasema, "Wo, ni nini?" Kwa bahati mbaya mama akaamua ex mwili wenye kuku ilikuwa imeangusha. Cheni tuambie pastor akula wasione roho mbaya. Akatuambia pastor. Pastor akakula akifurahi.
Akinena kwa mama, Mungu akubariki. Akamaliza akaenda around saa 6. Ikikaribia saa 8 kuku hiyo, na remember hiyo kuku haikufika hapo rahisi, ilikuwepa mitego. Tunajua kifaranga tangu iwe kubwa inaepa umande, inaepa mwewe, inaepa maangusi visimba. Si rahisi chini kutoka iwe kuku, si rahisi mpaka neema ya Mungu iwe ndio ikuwe kuku. Msichana anza kutaka, ina ushuhuda. Mwenzako walishikwa tu ikiona na macho. Hey, nyumba. Sasa kuku iliporudi ikaona huyu wangu mbili. Sasa siku ya zero, sikuwa nimeweka hapa kama si hapa. Lakini ikaangalia. Lakini ikajipa moyo ikasema hata kama pastor amekuja, sitachoka kumtumikia Bwana nikikumbuka umbali nimetoka. I will still serve the Lord. Na kuku inaamua inasema tena, inakaa hapo inaamua inaweka mayai ingine inasema siwezi choka kumtumikia Mungu liwe liwalo. Mimi nakumbuka mitego nimeweka mwewe hakunishika. Umande haikuua. Lakini kwa hapa. You are preserved that you may. Angekuwa kuku mwenye hasira, mwenye akumbuke penye alitoka, angesema kama ni hivyo, mimi natoa pesa, mlinzi haja account for pesa. Kama ni hivyo, nahama kanisa. Alafu kuku inahama kutaka hapa, inaenda kutaka msituni. Kuku inasema mimi nilibarikiwa that I may serve with my heart. Mimi nitaweka wakule wasikule. Semana watamwabika. Now, lastly I wanted to say this. I wanted to say Ezekiel 22:30. Then I'll be finishing. Hata mimi nimeanza kuchoka choka. Ama nafikiria mimi natumia damu ama mafuta? Si ni damu tu. Ezekiel 22:30 inasemaje? Iko hapo? Soma, inasema nini?
So I sought for a man among them who would make a wall.
Hapo tu fika tu soma ya kwanza sijasikia vizuri. Mnasoma kama mwenye mnafanya mashairi. Rudia nisikie.
So I sought for a man among them who would make
Among them, haya. Wachilie tu hapo, wachilie. Among them, yani tunasema ya kwamba and Jesus appointed 72 among them, among the 5,000. He was only able to recruit 72. That's what he's saying. And he sent them two by two ahead of him in every town and village where he was about to go. And the scripture says, God is telling Ezekiel, I sought for just a man among them, just one, who could stand in the gap and build a wall so that I may not destroy or release my wrath unto them. And it finishes and says, and I found
no one.
My question is very simple. If Christ came here today in this church seeking for a man, seeking for somebody who is willing to serve, seeking for somebody whom he can send, can he find you? Can he find me? Can he find us? Can we be willing? Can we be the people giving ourselves to serve? Or we are just there when things come, nasema wao watu wafanye tu, sisi tuko tunawapatia moral support. Mimi sipendi watu wachache wenye wanapeananga moral support. Sikuna moral support hivyo. Aha. Moral support ya kusema pastor, shikilia tu hapo hivyo. Mungu akupe nguvu kabisa. Tena unafanya kazi nzuri. Uwe tu hivyo. Alafu unasema na Mungu akubariki. Alafu unaniwacha unaanza kwenda. Ah, enda na baraka zako bwana. Hiyo ta I go.
Moral support. Sisi moral support. Nataka you give yourself to serve with all that you have because you remember where you have come from. Praise the Lord. So God is looking for somebody. Today, you can be that person. Today, in this church, you can be that person. Bwana asifiwe. Na pale Joshua akasema, if you feel it good that you serve the gods of the Amorites, which we serve across the river, well and good. He says, but as for me and my house, I will serve the Lord. Those are the people the church wants, so that we can pair up, so that we can realize the harvest. People who are willing to serve through giving. People who are willing to give their sacrifice, their time for God. People who are willing to stand with the church so that we realize the harvest. Joshua says, for me and my house, we will serve the Lord. You can make your mind. Unaweza anzia nyuma uanze kufikiria, Mungu amenitoa wapi? Niliishi maisha gani? Wenzangu wako wapi? Nilifaulu namna gani? Hii huduma niliipataje? Why am I so gifted where I am? What might be the reason behind this? What should I do as far as reciprocating to the Lord is concerned? You can ask yourself when you are free. And thereafter you ask yourself, am I really serving the Lord as He desires me to do? Am I standing in the work of the Lord? Am I a blessing to the church? Am I a blessing to my family? Joshua says, I, for me and my house, I will serve the Lord. When you serve the Lord faithfully, brothers, sisters, you attract multiple and continued blessings when you serve the Lord. Nilikuwa naambia watu, na this thing is very true. Ukimtumikia mtu kwa moyo, wakati mwingine mimi huwa naendesha pikipiki, nimeitwa kuhubiri mahali, mbio yenye huwezi amini, nimechelewa. Yaani kitu inaniambia tu, uliitwa ufanye kazi, unachelewa. Mioyo inakungoja, unachelewa. Na naendesha kama risasi, lakini siwezi anguka. Mungu ananibariki kwa sababu anajua I am paying back the blessings he gave unto me. Mtu ako church tu, hata huwezi kumbuka kile Mungu alikufanyia. Umetulia tu. Wanasema we pair up, unasema for what? We cannot do that. I want to make a prayer this morning or afternoon. And I want you to make a prayer. Kwamba nalimtafuta mtu miongoni mwao atakayesimama na kujenga ukuta ili nisiachilie ghadhabu yangu kwao. Sikumpata. Lakini today you can speak like Isaiah, whom God asked in Isaiah 6 verse 8. He just asks, whom shall I send? And Isaiah says, here I am, Lord, send me. That's the question. Katika moyo, huduma ambayo umeitoa kwa Mungu inalinganisha na yale ambayo alikufanyia. Ukiweka kwa ratili, wewe mwenyewe unaweza angalia. Let us be upstanding. Praise and worship.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana,
Oh, najua Bwana
anatengeneza njia,
anatengeneza njia. Oh,
anatengeneza
For the Spirit of the Lord to speak to you so that you get to understand that you are chosen before you are born, that you may serve. So that as you serve the Lord, you serve wholeheartedly, you give wholeheartedly, you are willing to be available. You are not complicated whenever God calls you to take up a task or a mandate in the harvest field, so that we realize that harvest that we want for the glory of the Lord. Ombi langu ni Bwana, nisaidieni kutumikia kwa moyo bila kuchoka, bila kurudi nyuma, kujitolea kwa kazi yako, ili kazi ya Mungu isimame. Tamanio la moyo wangu. Titus chapter 1 verse 5, the Bible says, I left you in Crete for this one very reason, that you may complete, correct and complete every undone work by also appointing elders in the town as I gave you directions. Paulo anamwambia Tito, nilikuacha kule Krete, nilikuweka kule kanisa la Friends, nilikuweka pale Amalemba with a reason that you may complete the work that was left undone. That is the message that God is giving unto us. He has preserved you. He has saved you. He has spared your life. He has elevated you. He has delivered you from all evil and harm with one this reason, that you may serve him. Jitolee kwa moyo umtumikie Mungu. Siku moja atakutuza kulingana na jinsi ambavyo unamtumikia. Allow me pray. Our Heavenly Father and our God, in Jesus' name we thank you. We bless you as we humble before your presence. We appreciate that God, you've spoken to us. Just like you appointed the 72 with a reason that they may serve you, you sent them out, and indeed they went. Jehovah God, we know you knew us before we were born. You set us aside. You ordained us. You put us in this particular church, in this particular season, that we be a blessing to the church to realize the harvest in this harvest field. I want to pray for each and every soul and heart in the house today, both young and old, that the spirit of understanding will be deposited in our hearts and in our minds to get to understand why God you call us, that we may serve you wholeheartedly. I want to thank you because of this church. You are raising people. You are elevating people. You are promoting people, oh God, so that they can really stand and serve you in this church, to carry it and complete the work of elevation that you have put in this church. I want to pray for the leadership, that God, you are blessing them, that you are bringing the spirit of unity and peaceful coexistence to realize the harvest. Thank you for using me as a vessel. Glory and honor back to you. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. God bless.
Hiyo makofi haitoshi. Instrumentalists. Instrumentalists. Be part of the service. Bwana asifiwe. That was powerful. Now, alisema amechoka, lakini hachoki. Asante kwa kila mmoja wenu kufika. I want to make this special announcement. He is back at 3.
Hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tusiende, tukae tu hapa, pia anarudi at 3 kuendeleza. Bwana asifiwe sana. So mlisikia akisema hata umuite saa ngapi anaweza hubiri, na hapa anakuja kufanya nini? Kuhubiri. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Now it's time for offering. It's time for offering, praise and worship. Praise and worship.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametufundisha huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Watu kutoa sadaka, tutoe sadaka.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ndiyo, ndiyo, ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana. Ndiyo, ndiyo, Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana. Ndiyo, ndiyo, ndiyo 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 Daddy, tunakurudishia utukufu wote Bwana. Ndiyo, ndiyo, ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana.
Tunaomba. Mtakatifu Yesu, tunakushukuru kwa neno lako la wakati, neno ambalo linatukumbusha kwamba umetuita ili kwamba tukutumikie na talanta ambazo umetupa, ya kwamba tukutumikie kwa kuimba, tukutumikie Jehova, maana umetubariki na fedha na dhahabu. Asante kwa kila mmoja, Mfalme, ambaye ametoa sadaka, kawazidishie Jehova, ya kwamba sadaka hizi, Mfalme, zikakutana na mahitaji yetu, maombi yetu Yesu Kristo yakafiki kwako, ya kwamba Mfalme, tunapoendelea kusherehekea na kusikiza zaidi Yesu Kristo, ombi letu ni kwamba ufungue mioyo zetu. Father, open our hearts and our desires to learn more from you and to give you more and to surrender ourselves to you so that you can use us as a divine vessels. We thank you and we worship you. In Jesus' name, amen.
Amen. Bwana asifiwe. I just want to give a chance to two testimonies. Two testimonies. Two testimonies before anakuja tupatie matangazo.
Ametutendea, ametutendea, oh nani, oh nani, Yesu ametutendea, ametutendea, oh nani,
Hallelujah. Are you revived? Yes. Thank you. Mimi nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa kuniwezesha kusimama. It has not been easy. Since last year, I've passed through trials. Ni hata the thinking of tu mama yangu anaweza niwacha. Hiyo ilikuwa nalianga tu. Every time I used to cry. Nilikuwa hata nikikuja hapa kanisani, vile worship inaanza, mimi ninaanza kulia mpaka vile watamaliza. Sometimes tunamaliza naenda huko kwa power room just to cry. But I want to thank God. God has given me strength. Even after my mom has passed, nimeweza kusimama. Sio kwa nguvu zangu. Just the way Pastor said, God had preserved us and God preserves us for certain tasks. Hata wakati mambo ni magumu, Mungu huwa anakutayarisha na anakupitisha ndani joyfully. May you be blessed.
Amen. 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 Hakuna ingine, si ndio? Evangelist? Ama?
Bwana Yesu asifiwe. Shika partner wako. Unakumbuka bado partner wako? Unamkumbuka? Eh? Na wale walikuja wageni, tafuta partner. Mtafute. Mwambie bado nakuombea. Nashukuru Mungu uko hapa saa hizi. Amen. Amen. Mpigie makofi. Pigia partner wako makofi. Amen. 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 And God sends two by two. Hakutuma mtu mmoja. So ukitembea peke yako, shauri yako. Tunatembea kwa maagano na andiko lake Mwenyezi Mungu. Nataka kushukuru Mungu kwa kipindi hiki. Tumefika saa ambayo sugars zinataka zikuwe elevated. Mahali hapa mama yetu ametutayarishia lunch, na kama hatujaenda lunch, mama yetu Jane, your vice alifungua huu mkutano kirasmi while you were away, and nataka tusalimie mkutano, alafu sisi wote tutapata lunch, tutaingia kwa hii annexed hall. Tafadhali usiende nyumbani, there is something for all of us. Na wahubiri tutapanda kule juu ili tukapate chakula cha mchana. Mama Jane, karibu. Tumpigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nashukuru Mungu kwa nafasi ametupatia sisi hapa tukua hapa. We cannot take it for granted to be here just to listen to the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni, wakati unarudi nyumbani kuja na wawili watatu. Pastor, kuanzia kesho ama siku nyingine utaona hii inajaa, alafu tunaweka viti hapa katikati. Bado wako huko nje kwa kazi zao, but they will come. Asanteni, karibuni, karibuni sana.
Asante. Tukiangalia programu zetu, inafaa turudi mahali hapa saa 8, na tuko na kipindi ambayo inaitwa Worship Experience. Worship Experience, tunataka tutolee Mungu ibada ya sifa na maabudu, na tutaongozwa na kikundi chetu cha Praise and Worship. So Praise and Worship, ningependa mkuwe wa kwanza kupata chakula ili mrudi mahali hapa mkajiandae kutuongoza kwa kipindi hicho mpaka saa 9. Then mtumishi wake Mwenyezi Mungu atarudi saa 9 hadi saa 11. Wale ambao mnatufuata online, we appreciate you. May God revisit you. Na ukiwa kule uko hapo online pia tafuta partner wako wa kumkumbusha we need to join. Na Mungu atubariki wote. Ninapoita dada Sakwa Aweze kuombea chakula cha mchana. Tusimame wote.
Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa maana wewe ni Bwana. Asante Mungu wangu, umekuwa mwema na mwaminifu tangu tulipoanza mpaka kufikia mahali hapa. Mfalme, umekuwa nasi, umetulisha neno lako Jehova, tunakushukuru. Jehova Mfalme, ni wakati mwingine tunataka twende tukule chakula cha mwili. Baba, tunaomba ukaweze kuibariki Mfalme kabla hatujatumia, ukakumbuke wale ambao hawana Mfalme kwa siku ya leo, ili wakaweze kupata pia Mfalme. Asante Baba, kwa maana wewe ni Bwana. Tukiombea ibada ambayo inakuja after lunch Mfalme, kwamba ukaweze kuwa pamoja na sisi. Kwa Yesu Kristo tunaamini na kuomba.
Amen. Amen. Asante sana.